Tuangazie jinsi mambo yalivyo katika hatua za wagombeaji mbalimbali kuweza kupinga chaguzi mbalimbali, viti mbalimbali humu nchini. Tayari kesi 76 zimeweza kuwasilishwa mahakamani kufikia hii leo Septemba 6, na 54 zikiwa ni baada ya uamuzi wa mahakama ya juu kubatilisha uchaguzi ama kuchaguliwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa rais wa taifa hili. Kwa hivyo kama unavyoona kwenye kiwambo chako, wabunge waliowasilisha kesi hizo ni 13, na nyingi ya kesi hizi ni kesi za wawakilishi wa wadi. Hebu tuangalie katika jedwali hili ambapo tayari magavana 8 wamewasilisha kesi hizo, na katika kaunti ya Embu, Martin Wambora ambaye ndiye mshindi anapingwa na Lenny Kivuti aliyekuwa seneta katika kaunti ile. Huko Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya ni kwamba Ali Roba ambaye alishinda anapingwa na Hassan Nuru Hassan wa chama cha Economic Freedom Party, naye Anne Waiguru ambaye alimpiku Martha Karua akiwa Martha amekwenda mahakamani kuweza kupinga kuchaguliwa kwa Anne Waiguru. Katika kaunti ya Tana River ni kwamba Hussein Dado anakataa kuchaguliwa kwa Dhadho Godhana. Kumbuka Hussein Dado ndiye aliyekuwa gavana wa eneo lile na akaangushwa na huyo Dhadho Godhana. Alafu kule Lamu, Issa Timamy ambaye ndiye alikuwa mbunge gavana kunradhi wa kaunti ile kwa tiketi ya ANC akimpinga Fahim Twaha ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya Jubilee. Kule Machakos, Wavinya Ndeti ambaye alijiunga na Wiper katika kugombea kiti hiki cha ugavana anampinga Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap. Taita Taveta, John Mruttu ambaye alihudumu kwa miaka 5 kama gavana anampinga aliyechaguliwa Granton Samboja aliyekuwa mwanahabari huyu. Alafu mwisho kabisa Garissa, ambapo kuna kitimtimu kule Nathif Jama ambaye alikuwa anashikilia usukani kama gavana pale kang'olewa na Ali Buno Korane. Vile vile anataka Korane aweze kutolewa, anasema hakuchaguliwa vilivyo. Hebu tuangalie sheria katika ubao wetu unaofuata, tuangalie sheria za kuweza kupinga matokeo ya urais huwa yanawasilishwa katika mahakama ya juu ambapo shilingi milioni 1 inahitajika kutolewa kama dhamana, kimombo security, alafu 500,000, shilingi 500,000 zitolewe ambazo hazitaregeshwa, zikitoka zishaenda, wanasema chendacho kwa mganga hakirudi. Na katika kiti cha ugavana, useneta, ubunge ama uwakilishi wa kike ni katika mahakama kuu ambapo shilingi 100,000 zinatolewa kama dhamana kwa anayetaka kupinga, alafu atoe shilingi 30,000 ambazo hazitaregeshwa. Uwakilishi wa wadi yani MCA wanawakilisha kesi yao katika mahakama za mahakimu kule mashinani na wanatoa shilingi 100,000 kama dhamana, alafu shilingi 15,000 ambazo hazitoregeshwa. Shilingi 100,000 kama dhamana, alafu shilingi 500,000 zisizoregeshwa. Na kesi hizi zinafaa kusikilizwa. Tukisonga mbele katika ubao wetu unaofuata ni kwamba kesi hizi huwa zinasikilizwa siku 6 baada ya kuwasilishwa. Mtazamaji, bila shaka huo ndio mwongozo wa kesi hizo, na hebu nikupeleke pia tuangalie.